Bwana, tunaendelea kukutana na watu mashuhuri katika kuelekea mechi ya leo kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Tupo na Shetani wa Yanga. Vipi bwana?
Aisee, mambo poa, nashukuru Mungu, nimelala vizuri, nimeamka vizuri. Nimekuja hapa KMC kuangalia mechi ya Coastal na Young Africans. Nina imani Coastal naye ana kikosi, ana miguu, anapambana naye anataka kushika nafasi ya ngapi ya ngapi. Lakini najua kwamba timu inayocheza naye imesajili, timu yenye hela, timu yenye uongozi wenye akili, timu ambayo imewekeza. Kwa hiyo Coastal yeye atachokifanya ili asiaibike, azuie tu magoli yasiwe matano au sita, ili ajue matatu yanaingia, kwa kuwa Yanga ni kubwa. Pale roundabout kuna Ucho, ukiangalia kuna Mzize, kuna mtu mmoja bwana harusi hawezi kumwacha salama. Young Africans hii timu kama inataka ipitie tu kawaida, lakini na imani kwamba Coastal kuanzia tatu zinaingia. Nina imani kabisa leo siku ya Jumatatu, yani ni kwa wana Yanga na Coastal lazima apigwe mgosi, lazima afungwe. Nina imani. Unajua wewe mchezaji kama Aziz Ki unajua nampa shilingi ngapi? Boka anakimbia. Yani kwamba Coastal, yani unajua timu zote za Tanzania ambazo ziko kwenye ligi zenyewe zinazuia tu zisifungwe mengi na Yanga, lakini uwezo wa kufungwa upo. Yani Coastal anajua kwamba naenda kufungwa lakini yasiwe mengi. Na imani hiyo kwamba Coastal leo anafungwa. Kwa kuwa mimi nilivyomsajili Boka, mazoezi naomba Boka ni makubwa, sitaki kuyataja. Aziz Ki mazoezi ananyanyua gari Aziz Ki. Sio kama nielewa, mtu ananyanyua gari. Yaani wachezaji wa Yanga ni baraa. Pale roundabout kwenye kitovu kuna mtu mmoja nimemtoa Uganda. Nampa mabilioni na matilioni haucho. Sasa Coastal anaingiza kikosi amfunge nani? Hao nafikiri Coastal anaweza kumfunga Yanga. Yaani labda azuie tu magoli asiwe mengi, unajua matano, yani yataingia mawili matatu hapo amezuia. Sio kama umenielewa hapo. Kwa hiyo Yanga nishaipa ubingwa na Yanga ni bingwa. Na imani kwamba Coastal yeye kashaisha.
Baada ya mechi hii inafuata mechi ya Azam. Uone na raundi ya kwanza Azam aliweza kuwafunga pale katika uwanja wa Mkapa. Vipi unaizungumziaje?
Azam Jumatatu ni kweli kajipanga, Feitoto kajipanga, lakini Azam hata ajitutumue kivipi? Kama mimi mshambuliaji wake Dube nimemtoa kaja kwenye wakubwa, kwamba mkubwa na mdogo anaonekana. Azam ni mkubwa kifedha, ni mkubwa kajiwekeza, lakini sio kimpira. Kwa kuwa siku zote ukiwekeza kwa watu, ukipendwa na watu mabilioni na ukiwa na hela watu ni wengi. Tofautisha mfano kama superstar kama Diamond, huwezi kumfananisha na mtu mwenye hela afu ana watu. Kwa hiyo Yanga ina watu, kwa hiyo wingi wa watu utampiga Azam. Ina maana kwamba Azam akichezea mengi mawili moja, lazima atafungwa Jumatatu. Na imani kwamba Azam lazima atafungwa, na raundi ya pili timu yoyote itojitokeza kwa Yanga inachinjwa. Yaani ina uhakika kwa kuwa Yanga mfano kama, na ndio maana nimekwambia mtu kama Aziz Ki unajua tunampa shilingi ngapi kwa wiki? Yanga imewekeza, JSM kapania na engineer kapania na tunachukua ubingwa. Ila tukirudi upande wa pili, ndugu mwandishi wa habari, japo hujaniuliza swali. Unajua tarehe 9 Simba na kibarua na Arumasi. Unajua Simba kaona kafanya mambo kakateti, kachukua burudoza mtumishi wa Mungu. Unajua huyo ndio mtumishi wa Mungu kweli. Karia kamweka pale eti sasa Simba itafungwa mbele yao watu wamekaa kwenye jukwaa na atapoteza mbele yao watu. Na mimi nataka nimwambie Mwenyezi Mungu, kweli Mungu hakuna mtumishi mkubwa kama Burudoza Mwamposa. Mwamposa ndo anaponya watu. Mwamposa akiingilia jambo lazima nikamilike. Mwamposa ndo mchungaji peke yake anaokubaliwa na Mungu. Mwamposa akimwomba Mungu, Mungu atamkubalia, Simba anaweza akapita. Na sisi wanayanga tunamuomba Mungu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mwamposa tarehe 9 akiomba dua Simba apite. Tunakuomba Mungu, dua ya Mwamposa usikubali, uweke pembeni, ukubalie sisi dua yetu wanayanga. Simba afungwa au apoteza au asuruhu. Mwamposa unajua ndio kila kitu, unajua anaponya watu, ndio mtumishi wa Mungu kweli. Akiingilia jambo linakuwa, ndio mchungaji bora. Ila sisi wanayanga tunakuomba Mwenyezi Mungu, Mwamposa akipiga dua, dua yako iweke pembeni, usikubali, ukubali dua yetu sisi wanayanga.
Kwa nini wakati Simba anaiwakilisha nchi?
Hakuna adui muombe njaa. Unafikiri akitoboa sisi tutapitia wapi mtaani? Sasa tupiga mawe, atatumwagia maji. Kwanza sisi tukue kwanza ubingwa nani wa kafu, yeye ndo afuatie. Simba akichukua nani akiingia nusu, tutapita wapi wanayanga? Tutachekwa, watatuambia sisi tunapanda ndege, mimi napanda ndege kwenda Mwanza. Narudieni tena. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba aende mechi iwe pacha ya tarehe 9 na dua ya Burudoza mtumishi wa Mungu Mwamposa uliompa kibali cha kuponyesha watu wanaoponya vilema, ndo mtumishi wa Mungu kweli. Akiomba dua, dua yake usikubali, ukubali dua yetu wanayanga. Namuomba Mungu iwe hivyo. Na naweka hadi Simba akitoboa. Naam.
Turudi kwenye mchezo wa leo. Coastal Union mshakutana nao zaidi ya mara moja ndani ya msimu huu. Tunaozungumzia msimu wa 2024 25. Mlicheza naye kwenye ligi mkamfunga, mkaja kukutana naye kwenye FA mkamtoa. Hauoni leo kama Coastal Union watakuja kivingine tofauti na mlivyokutana nao kwenye michezo iliyopita? Ukilinganisha hapo tayari wameshamuondosha kocha wao kwenye benchi lao.
Tofautisha yai na jiwe. Jiwe linagonga yai inapasuka. Coastal ndio wako 11, lakini wanaimani kwamba Young Africans siwezi kumfunga. Na wanaimani, mimi nilichomwambia yu kwamba Coastal anakuja kuzuia magoli yasiwe mengi. Lakini anajua kwamba kuna namba 10 Aziz Ki, sio mtu wa kawaida. Kuna Mzize anashambulia. Kuna ukuta wa Baka na Jobu, ukuta wa mama. Coastal anajua kabisa mimi kufungwa mengi ndio sitaki, lakini mawili matatu yanaingia manne. Kwa hiyo nakuhakikisha ndugu mwandishi wa habari unaotuletea habari nzuri ambao unafuatilia mechi, na kuhakikishia na kukuapia kwamba Coastal anafungwa magoli sio matano lakini matatu, mawili yanaingia. Na huu mzunguko wa pili hakuna timu itoifunga Yanga.
Wana mabadiliko ya kocha lakini.
No. Watu nawaambieni ukweli, Yanga hata ikicheza bila kocha, watu watofautisha kati ya W na M. M imeinama, W imeinuka. Dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara. Sio mpira ni duara, lakini kichwa cha mwanadamu kinapoa kilala. Na nani mpira ligi kiisha kina, lakini dunia inazunguka maisha yake yote. Dunia ndio Yanga. Sio kama umenielewa hapo? Yanga hata kama haina kocha kabisa, tusiwe na kocha. Tusiwe na kocha kabisa. Yanga kwa wingi wa watu, Yanga inafunga. Kocha wa Yanga mnamjua nyinyi? Kocha wa Yanga ni wingi wa washabiki wa Yanga. Wingi wa washabiki wa Yanga tukiwa uwanjani, Yanga inapita.
Kwani kocha wa Yanga anaitwa nani?
Siwezi mimi najua ni mzungu lakini sijamjua jina, lakini namjua sura lakini sijamfuatilia, nataka tu kunitoe mchezoni. Narudieni tena, Yanga ikicheza hata bila kocha, wallahi Yanga inaweza ikafunga timu yoyote. Timu yenye watu wengi waga ina nguvu. Yanga ndio inaongoza Afrika kwa kuwa na washabiki wengi. Coastal leo anaweza akatoboa? No, haipo hiyo.
Kwani kocha wa Yanga mzungu au Mwarabu?
Ni mzungu.
Kwa sababu mweupe.
Mimi na mtu mzungu, mtu mweupe ni mzungu. Na niuliza maswali kunitoa mchezoni. Na nataka niwaambieni ukweli. Naweka hadi kama Simba atatoboa. Tarehe 9 Simba akitoboa, naomba washabiki wa Simba wachukue Panadol kisado kizima, wachukue na vidonge vya UTI, wachukue na vidonge vya ukimwi, waviweke kwenye kinu, wavitwange, wavitwange vio kama unga. Hiyo ni sumu, walilishe mpaka nife. Na kamando wetu wanaotuletea amani Tanzania, hilo swala asiliingilie. Na mwanangu Rabiati akisema naenda kuwashtaki polisi, umemuua baba, wapige makofi kama Simba atashinda tarehe 9.
Unaituza hiyo hali.
Hiyo hadi itunze na itekelezwe. William wa Simba ndo awe kielaele. Na mimi nashukuru pia.
Asante, tukutane baada ya mechi. Haya, asante.